Mimi kwa upande wangu niwaambieni, haya mambo anayofanya rais ya kwenye maendeleo ni mambo ambayo hayatokei katika nchi nyingi sana za Kiafrika. Ndio maana mataifa mengine majirani jirani wanatamani Magufuli angekuwa wakwao kule, wanatamani sheria wangezibadilisha akaongoza mpaka kule, kwa sababu sio rahisi sana kupata rais kama alivyofanya Magufuli, kwamba anachaguliwa tu, mwezi unaofuata anarudisha mali zilizokuwa zinaibiwa, anafumua mikataba ili mali zilizokuwa zinaibiwa ziwafaidishe Watanzania. Ndio maana mmeona ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 5 tu kasi aliyofanya ni kubwa kuliko kipindi chote kilichowahi kutokea. Yaani miaka 5 nchi nzima vijiji umeme 9,000. Na sio hilo tu, hata ukarudi kwenye masuala ya afya, kila makao makuu ya tarafa hivi tunavyoongea, kila makao makuu ya tarafa kwa nchi nzima yana wastani wa hospitali moja inayoweza kufanya mpaka upasuaji. Yaani ina maabara, ina theater, ina wodi ya kina mama, ina wodi ya watoto pamoja na mengine. Sisi tumepata zaidi ya bilioni 1.5 kwa kila makao makuu ya tarafa. Haijawahi kutokea kitu cha aina hiyo. Ndio maana tunasema hata kama wewe sio mwana CCM, hata kama wewe una kadi ya chama cha upinzani, mambo anayofanya Rais Magufuli unatakiwa na wewe uone ni sehemu ya mafanikio, kwa sababu ni mambo yanayohusu Tanzania. Kuna watu wanateseka teseka, wanajinyanyapaa, kuna watu wanajitenga na mambo yanayofanyika kwenye nchi yao kwa sababu tu kuna watu wanaopigia vikampeni vya ajabu ajabu vya wao kwamba ni watu wa chama kingine. Kama juzi hivi nilienda kule Unyaturuni kule kwa watani zangu, maanake Wanyaturu ni watani zangu, wameoa dada zangu wawili. Nikaenda pale Milade, nimefika pale, nilikuwa naenda Mgungia pale, nikamkuta mtani mwangu mmoja pale Mnyaturu. Umeme wenyewe tumewapa lift, nguzo ya umeme imeshawekwa mpaka mlangoni. Yaani tangia azaliwa alikuwa hajawahi kuona hata nguzo. Nguzo imeshawekwa mlangoni kwake. Miaka 54 hajawahi kuona umeme umewekwa mlangoni kwake. Alafu yeye eti bado ameweka libendera la Chadema. Anaanza mnatolu na ugari ko na ufurumu nyapa huyo. Umeme waza hapa mlango weke umatelele libendera. Uko na hela ne. Haya mambo sisi huku tusiyafanye. Lazima tutambue kazi kubwa inayofanyika kwenye nchi. Utaumia bure, unajiumiza bure kujilazimisha kukasirikia mambo yanayofanyika kwenye nchi yako kisa tu eti una kadi ya chama cha upinzani. Hiyo sio elimu ya mpiga kura, wala sio elimu ya uraia, wala sio elimu ya demokrasia. Kuna watu wanafanya mambo ya nchi na yenyewe kama ushabiki wa mambo ya mpira. Hiyo sio elimu ya mpiga kura. Hata kule unakong'ang'ania kama yupo ambao wanashabikia shabikia kule, wewe unaletewa bendera tu huko Nseso huko, eti na wewe umeshakuwa kamanda, eti tunapitisha kamanda. Wewe unajua hata kamanda katumwa nini? Kugombea kwenyewe wameamulia wako Ulaya, wewe unajua katumwa nini? Mambo ya kuambiwa hayo sio vizuri. Nimeona niwaelezee sana ili watu tuelewane na tuende tupige kura kiungwana, kwa sababu tuna mambo ya usalama wa nchi yetu, tuna mambo ya uhuru wa nchi yetu, tuna uhakika tu tukimchagua Magufuli. Kuna mambo yanayohusu masuala ya kisheria, masuala ya kisera. Wenzetu wanakuja na sera za ajabu ajabu, tuna uhakika tu tukimchagua Magufuli.